Andika vitu vinavyozuia kutokujibiwa kwa maombi yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Vinavyozuia, vizuizi vinavyoweza kuzuia kujibiwa kwa maombi yako, kutokujibiwa kwa maombi yako. Haleluya. Bwana Yesu bariki neno lako sasa na mapenzi katika jina la Yesu Kristo, amen. Kwa kitabu cha Mathayo 7:7 ni maneno ambayo mara nyingi tunayasoma na tunayafahamu. Mathayo 7:7 inasema, ombeni nanyi mtapewa, bisheni, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Kwa maana kila aombaye hupokea, naye atafutaye huona, naye abishaye atafunguliwa. Au kuna mtu yupi kwenu ambaye mwanaye akimwomba mkate atampa jiwe? Au akiomba samaki atampa nyoka? Basi ikiwa ninyi mlio waovu mnajua kuwapa watoto wenu vipawa vyema, je, si zaidi sana Baba yenu aliye mbinguni atawapa mema wao wamuombao? Bwana Yesu asifiwe sana. Akaendelea pale, basi yoyote mtakayomtendee na watu, nanyi watendeeni vivyo hivyo, maana hiyo ndio torati na manabii. Jina la Bwana Yesu sana. Sasa kwa mujibu wa Biblia, neno la Mungu ni kweli na ni amina na ni hakika. Na kama ni hakika na ni kweli, kwa hiyo kila aombaye hupewa. Kwa hiyo Mungu ni dhahiri kabisa kwamba ukimwomba atakupa, kwa sababu Mungu si muongo. Mungu anasema ombeni mtapewa. Kwa hiyo kama ni Mungu amesema, aliyeziumba mbingu na nchi na wote tunaokaa ndani yake, asemi uongo, kwa sababu Mungu anasema asemi uongo, ndani yake ni kweli. Na Paulo anasema neno la Mungu katika yeye ni kweli tena ni amina. Kwa sababu hiyo hakuna hila ndani ya Kristo Yesu. Mungu anaongea kitu ambacho ukikitenda kitafanya kazi. Sasa kwa nini wengi wanaomba halafu hawapewi? Hiyo ndio shida. Biblia inasema ombeni nanyi mtapewa. Tena anasema kwenye kitabu cha Yohana, angalia Yohana 14. Yohana 14. Yohana 14. Bwana Yesu asifiwe sana. Yohana 14, Yohana 15, sorry. Anasema hivi, ninyi 15 mstari wa 7, ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni mtakalo lote nanyi mtatendewa. Hivyo utukuzwe Baba yangu kwa vile mzaavyo sana, nanyi mtakuwa wanafunzi wangu. Kwa hiyo bila shaka ukiomba unapewa. Na sema sehemu nyingine anasema kwamba mkiomba neno lolote mtatendewa na Baba yangu aliye mbinguni. Hebu sema lolote. Hebu sema lolote. Hebu sema lolote. Hebu sema lolote. Kwa hiyo ni lolote Mungu anakupa. Sasa shida iko wapi? Watu wanaomba hawapewi. Bila shaka kuna sababu za msingi ambazo Mungu anaziangalia kwa hilo aweze kujibu maombi uliyoomba. Kwa sababu Mungu ni kama baba mwenye familia. Ana familia ya watoto wake wengi waliokaa ndani yake na yeye ndani yao. Lakini Mungu kuna vitu ambavyo Mungu kama baba anaweza kaangalia watoto wake, yupi wa kupewa kitu, yupi si wa kupewa, au yupi wa majira ya kupewa, yupi si wa majira ya kupewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana Yesu barikiwe sana. Sasa viko vitu vingi ambavyo Mungu vinamzuia kutokujibu maombi yako, na si kwamba hataki kujibu, isipokuwa anakusaidia. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Cha kwanza kabisa ambazo Mungu Anaweza akakiona ni mapenzi yake kwenye kile ukiombacho. Biblia inasema kitabu cha waraka wa Yohana kwamba tukiomba kitu sawasawa na mapenzi yake, twajua atusikia. Na kwamba kama twajua atusikia, tunazo zile haja tulizo. Kwa hiyo jambo la kwanza unaloliomba, kama ni mapenzi ya Mungu, ndani yake unajua kabisa Mungu anasikia na una uhakika. Na maandiko yanasema tunazo zile haja tulizozimuomba, lakini sharti mojawapo ni iwe ni mapenzi ya Mungu. Mungu hawezi kuinvesti vitu vyake ambako sehemu ambako hana faida nayo, sehemu ambayo hana faida nayo hawezi. Hata kama ni utumishi unafanya, lakini ule utumishi je, ni kusudi na ni mapenzi ya Mungu ufanye wewe? Au kuna mtu mwingine amepewa hiyo kazi, sema wewe umeingilia kazi ambayo haikuhusu. Kwa hiyo kama unafanya kitu ambacho Mungu hajakuambia ufanye, hawezi kuweka hela zake, hawezi kuweka vitu vyake, hawezi kuinvest kwenye hicho kitu. Lazima usahau. Kitu ambacho Mungu anaweza akakifanya ni kile ambacho ni kusudi, the purpose, kwa majira ambayo amekusudia na saa kifanyike. Mbingu zimeamuru hicho kitu kifanyike. Lakini ikiwa nakurupuka tu kwa sababu imeandikwa, kwa sababu imeandikwa, kwa sababu imeandikwa, tukafanya hivi na hivi na hivi, Mungu hawezi kushughulika na hicho kitu. Unaweza ukamwaga maombi mengi mengi sana. Sasa nisikilize, ukiendelea kung'ang'ana ukidai hicho kitu kwa Mungu na kufunga na kutoka povu na nini, Mungu anaweza akunyima kama Daudi alivyomnyima. Daudi aliomba mwanae awe akuwepo kwa sababu Mungu hakutaka, si mapenzi ya Mungu. Sasa huwezi kumlazimisha Mungu afanye kitu ambacho sicho. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Yesu ingawa ni mtoto wa Mungu na ni mpendwa kwa Yesu, lakini kuna maombi mengine hakujibiwa. Alimwambia Baba, kikombe hiki naomba kiniepuke. Lakini Yesu akaona Mungu amenyamaza kimya, akaja malaika kumtia moyo, usituangushe mbinguni, usituangushe, lazima upite, kwa sababu ndio kusudi la Mungu upite. Yesu akasema, Baba, mapenzi yako yatimie. Sasa kama Mungu hakumjibu Yesu, wewe unafikiri wewe ni nani? Kwa nini asingesema, mwanangu, kwa kweli umetoa machozi mengi sana mpaka damu imetoka, basi na kuepusha na hicho kikombe, usipite, na kuepusha na kikombe hiki. Lakini Mungu hakutaka asipite, kwa sababu alijua ni njia pekee kwa wale watakaopita nyuma yake watakuwa ni mfano. Yeye amekuwa kiongozi, lazima aoneshe afe kwa ajili ya watu wengine, adharaulike kwa ajili ya watu wengine, apoteze vingi kwa ajili ya watu wengine. Ni the purpose, ni kusudi ambalo Mungu amekusudia. Sasa kuna vitu ambavyo unaweza ukang'ang'ana navyo kwenye maombi, Mungu akanyamaza kimya ajibu, ukalia na kutoa machozi kama, lakini Mungu anyamaza kimya mpaka akili itakapokuja kujua kwamba this is purpose of God. Jina la Bwana Yesu bariki sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mpaka utakapokuja kujua.
Kwamba lazima pite hapo. Sasa nisikilize, bado Mungu ni wa rehema. Unaweza ukaendelea kung'ang'ana na hicho hicho kitu. Nisikilize, maandiko yanatuambia kwamba walitamani sana jangwani, akawapa walichotamani, akawakondesha viroho vyao. Kwa hiyo unaweza ukatamani ukatamani ukang'ang'ana sana, Mungu akakupa ghafla kile kitu ulichopewa kikakuua kiroho, kikakumaliza na huduma, kikakumaliza na kila kitu. Ikawa ni ushuhuda wako wa mwanzo na mwisho kuona kwa Mungu, hautausikia tena. Hapo ndipo unapoona kama mtu anaweza kupata muujiza mmoja halafu ahudumu. Jina la Bwana Yesu bariki sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ni shida kubwa kwa watu wa Mungu. Na wakiona kwamba vitu havitokei, hawanaga ile style au style ya kwenda kwa Mungu. Bwana, tatizo liko wapi? Kwa nini Mungu nipi? Kwa nini Mungu nipi? Mungu awape sababu za msingi kwa nini sikupi. Lakini wengi wakiona pale, ghafla ndani yao kunaingia roho ya kutokumwamini Mungu. Hiyo ndio dhambi nyingine mbaya kuliko unavyofikiria. Ikishaingia dhambi ya kutokumwamini Mungu, neno la Bwana lasema wazi kabisa kwenye kitabu cha Yohana 3:18. Ukiona kile kitu hakipatikani, unarudi kwenye hali yako ya kawaida, alafu ndani yako ujumbe unaokuja kutoka kwenye ulimwengu wa kipepo kwamba hakuna Mungu hajakujibu. Na neno la Mungu lasema kama hivi, unamfanya Mungu kwa nini? Kwa nini? Kuwa unamfanya Mungu kwa mwongo. Nisikilize nikwambie, Mungu akujibu asikujibu, bado yeye ni Mungu. Jina la Bwana Yesu barikiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Atende asitende, bado jua kwamba yeye bado ni Mungu tu. Haibadilishi uungu wake. Wala huwezi kwenda kumlalamikia kwa nini Mungu nijibu? Kwa nini Mungu nipi? Kwa nini Mungu? Shida iko wapi? Bado yeye ni Mungu. Jina la Bwana Yesu barikiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu hiyo lazima utafute kusudi la Mungu kwa kile unachokiomba. Unakiomba ili iweje? Nani akwambia uombe? Roho Mtakatifu amekupa msukumo wa kuomba? Au ulikitamani mahali ukasema uombe? Au unataka wewe uwe kama fulani? Hivi unafikiri Mungu ndio design gani? Biblia hii kila kilichoandikwa ni kweli na amina. Sasa roho ya kutokuamini ni dhambi nyingine mbaya. Dhambi nyingine mbaya ni kutokumwamini Mungu, ambayo hicho ni kizuizi kikubwa sana cha Mungu kumweka mbali na wewe. Kwanza, haumwamini kwa sababu haukupata kile kitu. Kwa hiyo ukirudi kwenye maisha ya kawaida utakuwa unapiga mapambio tu, lakini moyo wako unakataa kwamba Mungu yupo, kwa sababu haujapewa kitu ulichokiomba. Kwa hiyo kuna namna malalamiko yanatoka nenda mbele za Mungu, na hicho ni kitu kingine kibaya zaidi. Jina la Bwana Yesu bariki sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua inatoaga shida sana kwa kipindi cha sasa hivi. Mtu anaweza akapoteza mtoto wake akasema kana kwamba watu wamemloga. Daudi mwana alipoteza mtoto wake, aliamka akala akaenda zake. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Lazima ujue kusudi la Mungu kile unachokiomba, mpendwa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana Yesu barikiwe sana. Kwa hiyo kutokumwamini Mungu pia ni dhambi nyingine mbaya zaidi.
Na ni kikwazo kikubwa cha kuzuia maombi yako asijibiwe. Wengi wao Yesu aliwaambia, Bartimayo alipokuja haoni, akamwambia Bwana, akae, Yesu nisaidie, Yesu nisaidie. Yesu akamtizama, unataka nikufanyie nini Bartimayo? Nataka nipate kuona tena. Unaamini? Ninaamini. Na wengi wao waliwaambia imani yako imekuponya. Sasa angalia, imani nyingi zilitoka nje ya Israeli, imani kuu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kutokumwamini Mungu ni kizuizi kikubwa sana pia cha maombi yako. Jambo lingine ambalo Mungu anaweza kaangalia asikujibu, asijibu, ambalo anaona kabisa hili sitajibu kwa sasa, ni kikwazo kimojawapo, ni kumcha Mungu au hofu ya Mungu. Kwa kitabu cha Ibrania, Waebrania 5, Waebrania 5. Bwana Yesu asifiwe sana. Umefika pale mstari wa 7. Waebrania 5:7 anasema hivi: yeye siku hizo za mwili wake alimtolea yule awezaye kumwokoa na kumtoa katika mauti, maombi na dua pamoja na kulia sana na machozi, akasikilizwa kwa jinsi alivyokuwa mcha Mungu. Ukienda labda anasema ingawa alikuwa ni mwana. Kwa hiyo Mungu akuangalia mwana, anasema ingawa. Hebu sema ingawa. Hebu sema ingawa. Ingawa alikuwa ni mwana, Mungu akuangalia kwa sababu yeye ni mwana wa kwake. Alisikilizwa kwa sababu alikuwa ni mcha Mungu. Hebu sema alisikilizwa kwa sababu alikuwa mcha Mungu. Sasa nini maana ya kumcha Mungu? Tafsiri ya kumcha Mungu ni nini? Yeah? Bwana Yesu asifiwe sana. Kumcha Mungu ni kuwa na hofu ya Mungu. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo Mungu anaweza akaja kwako ili akujibu maombi ulionayo. Ndani yako anakuta kuna kitu ambacho kinaitwa uchaji hakipo. Yaani unamuona Mungu wa kawaida kawaida. Unamuona wa kawaida au kwa mazoea. Hauna hofu ya Mungu. Yesu, maandiko yanasema siku hizo alimtolea yeye awezaye kumwokoa maombi, dua, sala na machozi. Maana yake ni kwamba alilia, alifunga, aliomba, lakini Mungu alipokuja hakujibu kwa sababu ya machozi, hakumjibu kwa sababu ya kulia, hakumjibu kwa sababu alifunga sana. Alimjibu kwa jinsi alivyokuwa mcha. Kwa hiyo Mungu anaweza akakiona hicho kitu kama hakipo hakujibu, hana sababu ya kujibu, kwa sababu hata kama ukipewa hautamwona Mungu tena, ni juhudi zako. Kwa hiyo Mungu atakuwa hatukuzwi kwenye maisha yako, unaona kawaida tu. Kwa hiyo hana sababu ya kukupa. Tafuta, pambana na hali yako, kwa sababu ni Mungu akijifunua, kazi yake anataka ajidhihirishe, ajitukuze kwamba ni mimi Mungu, ili hata wanaokuzunguka wajue kwamba ni Mungu amefanya, si mwingine. Kwa hiyo hiyo inaleta utukufu na heshima kwa nani? Kwa jina Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hicho ni kimoja hapo ambacho Mungu anakilenga, anakitaka akione kwenye maisha ya mtu. Hofu ya Mungu. Wengi wanasema mdomoni Yesu ni Bwana, Yesu ni kila kitu, lakini wakipewa maagizo na Mungu hawatendi. Maana yake ni kwamba why? Mungu tutafanya, hawafanyi. Kwa hiyo na Mungu anaona hana sababu ya kujibu maombi ya mtu kabisa. Mungu sio mganga wa kienyeji. Mungu ni Mungu. Kuna vitu vyake anaangalia.
Asipoona hivyo hakujibu. Ana sababu ya kukujibu. Kwa nini hakujibu? Jina la Bwana Yesu bariki sana. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Haleluya. Anaangalia tu, hauna hofu ya Mungu. Unamwona Mungu wa kawaida. Kwa hiyo akikupa unaweza ukasema ni akili zako. Kasome Biblia yako vizuri. Jamaa alilima mashamba yake vizuri. Alipomaliza kulima akajaza ghala zake vizuri. Alafu akakaa akasema, nafsi yangu sasa ule ushibe. Biblia inasema hivi, Yesu akasema, wakamwambia mpumbavu wewe, usiku wa leo wanaitaka roho yako. Hebu sema wanaitaka roho yako. Hebu sema wanaitaka roho yako. Akina nani? Sasa mnasomaga hata muelewe. Hii ndio shida, watu wanasoma waelewe. Alisema usiku wa leo wanaitaka. Si Mungu anaitaka, Mungu aliondoka zake kwa sababu hunipi utukufu. Wakaja wakaichukua roho yake. Jina la Bwana Yesu bariki sana. Pamoja. Akamwacha akaenda zake kidogo tu. Wakaja jamaa wakachukua roho yake. Hivyo mjasoma Biblia yenu vizuri eh? Usiku wa leo wanaitaka roho yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Baadaye akisikia pale, Bwana Yesu nakushukuru kwa sababu ni Mungu. Asante Mungu uliye hai, wewe ni Mungu. Kwa hivi vilivyonipa, asante. Na mtolee Mungu pia sadaka. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo Mungu akiangalia kwenye maisha ya mtu hana sababu ya kumjibu mtu huyo. Jina la Bwana Yesu bariki sana. Bwana Yesu asifiwe. Vitu vingine ambavyo vinaweza vikafanya mtu vikakusababisha kujibiwa kwa maombi yako ni kitu kinaitwa mashaka. Hebu sema mashaka. Hebu sema mashaka. Marko 11. Marko 11. Marko 11 24. 23 pale. Biblia inasema hivi: Amin nawaambia, yeyote atakayewaambia mlima huu ng'oka ukatupwe baharini, wala sione shaka moyoni mwake, ila aamini kwamba hayo asemayo yatakuwa yake. Hebu sema asione shaka moyoni. Asione shaka moyoni. Asione shaka moyoni. Shaka ni kizuizi kimojawapo cha kutokujibiwa maombi yako. Umeomba vizuri, ghafla katikati unaingiza mashaka. Hii ndio shida ya Petro. Petro ameona kabisa neno la Bwana linamuita kwamba Petro njoo nitumikie. Petro njoo. Kwanza akasema Bwana ni wewe. Alikuwa kwenye ile sharti, si ndio? Bwana ni wewe? Akamwambia ni mimi. Je, na nije? Akamwambia njoo. Biblia inasema Petro akashuka akitembea juu ya maji. Katika historia ya ulimwengu hakuna mwanaume yoyote ambaye alitembea juu ya maji isipokuwa Yesu na Petro. Japokuwa kitambo tu, lakini alitembea. Hakutembea. Biblia amekwisha hukumiwa, maana hakuamini jina pekee la mwana wa Mungu. Kwa hiyo ghafla ukiona kile kitu hakipatikani, unarudi kwenye hali yako ya kawaida, alafu ndani yako ujumbe unaokuja kutoka kwenye ulimwengu wa kipepo kwamba hakuna Mungu hajakujibu. Na neno la Mungu lasema kama hivi, unamfanya Mungu kwa nini? Kwa nini? Kuwa unamfanya Mungu kwa mwongo. Nisikilize nikwambie, Mungu akujibu asikujibu, bado yeye ni Mungu. Jina la Bwana Yesu bariki sana. Bwana Yesu asifiwe. Atende asitende, bado jua kwamba yeye bado ni Mungu tu. Haibadilishi uungu wake. Wala huwezi kwenda kumlalamikia kwa nini Mungu nijibu? Kwa nini Mungu nipi? Kwa nini Mungu? Shida iko wapi? Bado yeye ni Mungu. Jina la Bwana Yesu bariki sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu hiyo Lazima utafute kusudi la Mungu kwa kile unachokiomba. Unakiomba ili iweje? Nani akwambia uombe? Ni Roho Mtakatifu amekupa msukumo wa kuomba? Au ulikitamani mahali ukasema uombe? Au unataka wewe uwe kama fulani? Hivi unafikiri Mungu ndo design gani? Biblia hii kila kilichoandikwa ni kweli na amina. Sasa roho ya kutokuamini ni dhambi nyingine mbaya. Dhambi nyingine mbaya ni kutokumwamini Mungu, ambayo hicho ni kizuizi kikubwa sana cha Mungu kumweka mbali na wewe. Kwanza, haumwamini kwa sababu haukupata kile kitu. Kwa hiyo ukirudi kwenye maisha ya kawaida utakuwa unapiga mapambio tu, lakini moyo wako unakataa kwamba Mungu yupo, kwa sababu haujapewa kitu ulichokiomba. Kwa hiyo kuna namna malalamiko yanatoka nenda mbele za Mungu, na hicho ni kitu kingine kibaya zaidi. Jina la Bwana Yesu barikiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua inatoaga shida sana kwa kipindi cha sasa hivi. Mtu anaweza akapoteza mtoto wake akasema kana kwamba watu wamemloga. Daudi mwana alipoteza mtoto wake, aliamka akala akaenda zake. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Lazima ujue kusudi la Mungu kile unachokiomba, mpendwa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana Yesu barikiwe sana. Kwa hiyo kutokumwamini Mungu pia ni dhambi nyingine mbaya zaidi, na ni kikwazo kikubwa cha kuzuia maombi yako yasijibiwe. Wengi wao Yesu aliwaambia, Bartimayo alipokuja haoni, akamwambia Bwana, akaenda, Yesu nisaidie, Yesu nisaidie. Yesu akamtizama, unataka nikufanyie nini Bartimayo? Nataka nipate kuona tena. Unaamini? Ninaamini. Na wengi wao waliwaambia imani yako imekuponya. Sasa angalia, imani nyingi zilitoka nje ya Israeli, imani kuu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kutokumwamini Mungu ni kizuizi kikubwa sana pia cha maombi yako. Jambo lingine ambalo Mungu anaweza akaangalia asikujibu, asijibu, ambalo anaona kabisa hili sitajibu kwa sasa, ni kikwazo kimojawapo, ni kumcha Mungu au hofu ya Mungu. Kwa kitabu cha Ibrania, Waebrania 5, Waebrania 5. Bwana Yesu asifiwe sana. Umefika pale mstari wa 7. Waebrania 5:7 anasema hivi: yeye siku hizo za mwili wake alimtolea yule awezaye kumwokoa na kumtoa katika mauti, maombi na dua pamoja na kulia sana na machozi, akasikilizwa kwa jinsi alivyokuwa mcha Mungu. Ukienda labda anasema ingawa alikuwa ni mwana. Kwa hiyo Mungu akuangalia mwana, anasema ingawa. Hebu sema ingawa. Hebu sema ingawa. Ingawa alikuwa ni mwana, Mungu akuangalia kwa sababu yeye ni mwana wa kwake. Alisikilizwa kwa sababu alikuwa ni mcha Mungu. Hebu sema alisikilizwa kwa sababu alikuwa mcha Mungu. Sasa nini maana ya kumcha Mungu? Tafsiri ya kumcha Mungu ni nini? Yeah? Bwana Yesu asifiwe sana. Kumcha Mungu ni kuwa na hofu ya Mungu. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo Mungu anaweza akaja kwako ili akujibu maombi ulionayo. Ndani yako anakuta kuna kitu ambacho kinaitwa uchaji hakipo. Yaani unamuona Mungu wa kawaida kawaida. Unamuona wa kawaida.
au kwa mazoea. Hauna hofu ya Mungu. Yesu, maandiko yanasema siku hizo alimtolea yeye awezeye kumwokoa maombi, dua, sala na machozi. Maana yake ni kwamba alilia, alifunga, aliomba, lakini Mungu alipokuja hakujibu kwa sababu ya machozi, hakumjibu kwa sababu ya kulia, hakumjibu kwa sababu alifunga sana. Alimjibu kwa jinsi alivyokuwa mcha. Kwa hiyo Mungu anaweza akakiona hicho kitu kama hakipo hakujibu, hana sababu ya kujibu, kwa sababu hata kama ukipewa hautamwona Mungu tena, ni juhudi zako. Kwa hiyo Mungu atakuwa hatukuzwi kwenye maisha yako, unaona kawaida tu. Kwa hiyo hana sababu ya kukupa. Tafuta, pambana na hali yako, kwa sababu ni Mungu akijifunua, kazi yake anataka ajidhihirishe, ajitukuze kwamba ni mimi Mungu, ili hata wanaokuzunguka wajue kwamba ni Mungu amefanya, si mwingine. Kwa hiyo hiyo inaleta utukufu na heshima kwa nani? Kwa jina Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hicho ni kimoja hapo ambacho Mungu anakilenga, anakitaka akione kwenye maisha ya mtu. Hofu ya Mungu. Wengi wanasema mdomoni Yesu ni Bwana, Yesu ni kila kitu, lakini wakipewa maagizo na Mungu hawatendi. Maana yake ni kwamba why? Mungu tutafanya, hawafanyi. Kwa hiyo na Mungu anaona hana sababu ya kujibu maombi ya mtu kabisa. Mungu sio mganga wa kienyeji. Mungu ni Mungu. Kuna vitu vyake anaangalia. Asipoona hivyo hakujibu. Hana sababu ya kukujibu. Kwa nini hakujibu? Jina la Bwana Yesu bariki sana. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Haleluya. Anaangalia tu, hauna hofu ya Mungu. Unamwona Mungu wa kawaida. Kwa hiyo akikupa unaweza kusema ni akili zako. Kasome Biblia yako vizuri. Jamaa alilima mashamba yake vizuri. Alipomaliza kulima akajaza ghala zake vizuri. Alafu akakaa akasema, nafsi yangu sasa ule ushibe. Biblia anasema hivi, Yesu akasema, wakamwambia, mpumbavu wewe, usiku wa leo wanaitaka roho yako. Hebu sema wanaitaka roho yako. Hebu sema wanaitaka roho yako. Akina nani? Sasa mnasomaga hata muelewe. Hii ndio shida, watu wanasoma waelewe. Alisema usiku wa leo wanaitaka. Si Mungu anaitaka, Mungu aliondoka zake kwa sababu hunipi utukufu. Wakaja wakaichukua roho yake. Jina la Bwana Yesu bariki sana. Tuko pamoja. Akamwacha akaenda zake kidogo tu. Wakaja jamaa wakachukua roho yake. Hivyo mjasoma Biblia yenu vizuri eh? Usiku wa leo wanaitaka roho yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Baadaye akisikia pale, Bwana Yesu nakushukuru kwa sababu ni Mungu. Asante Mungu uliye hai, wewe ni Mungu. Kwa hivi vilivyonipa, asante. Na mtolee Mungu pia sadaka. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo Mungu akiangalia kwenye maisha ya mtu hana sababu ya kumjibu mtu huyo. Jina la Bwana Yesu barikiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Vitu vingine ambavyo vinaweza vikafanya mtu vikakusababisha kujibiwa kwa maombi yako ni kitu kinaitwa mashaka. Hebu sema mashaka. Hebu sema mashaka. Marko 11. Marko 11. Marko 11 24. 23 pale. Biblia inasema hivi: Amin nawaambia, yeyote atakayewaambia mlima huu ng'oka ukatupwe baharini, wala sione shaka moyoni mwake, ila aamini kwamba hayo asemayo yatakuwa yake. Hebu sema asione shaka moyoni. Asione shaka moyoni. Asione shaka moyoni. Shaka ni kizuizi kimojawapo cha kutokujibiwa maombi yako.
Umeomba vizuri, ghafla katikati unaingiza mashaka. Hii ndio shida ya Petro. Petro ameona kabisa neno la Bwana linamuita kwamba Petro njoo nitumikie. Petro njoo. Kwanza akasema Bwana ni wewe. Alikuwa kwenye ile sharti, si ndio? Naga maji akimfuata Yesu. Lakini maandiko yanasema alipoona upepo aliona shaka, akaanza kuzama. Sasa mashaka yanazamishaga watu. Sasa kama Petro alizama bila shaka, tunajua kabisa shaka linazamishaga watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Kwa sababu gani? Petro alizama. Kwa hiyo unaweza ukaomba na upako umeanza nao mko, ukaenda ukaenda, ghafla unafika katikati unaona upepo. Upepo unaweza ukaja kama wapendwa. Unaomba nini? Nilikuwa nimeona Bwana ameniambia niombe kwamba atanipatia kiwanja. Mpendwa, unajisumbua bure. Na huku ndani unajua kabisa kuna kitu yani ambacho unakitaka. Shaka zinakuja kupitia watu wengine au kupitia mazingira au kupitia nini. Mazingira unaokaa yanakataa. Ghafla unaanza kuingiza mashaka. Yakobo anasema mwenye shaka ni kama wimbi la bahari. Mtu kama huyo asizani kama atapata kitu kutoka kwa Bwana. Mwenye shaka husitasita katika njia zake zote, ni kama wimbi la bahari hutupwa huku na huku. Huyo mtu asizani kwamba atapata kitu kutoka kwa Bwana. Kwa hiyo Mungu ananyamaza. Hivi ngoja nikwambie kwa nini Mungu aliacha Yohana auawe. Yesu amekuja Yohana auawe. Kuna sababu nyingi, kila mtu anahubiri sababu zake. Lakini ngoja nikupe sababu moja wapo. Petro, yani Yohana alipokuwa gerezani, yeye akamshuhudia Yesu, gidamu yake, viatu vyake, siwezi ya nini, mambo yote, ana nguvu kuliko mimi, yeye ndo ataweza kwa moto na kwa Roho Mtakatifu. Kamtandika Injili, kamhubiri Kristo kama wahubiri wengine walivyo. Kamhubiri kisawasawa kwamba ni mambo yote, yani huyu pepeo alilonale nini, kama akasema yote anayotaka kusema kwa upako usiokuwa wa kawaida. Lakini alipokuwa gerezani aliingiza mashaka juu ya Yesu, kwa sababu alipokuwa gerezani aliona Yesu aji. Aliona Yesu aji gerezani kumtoa. Akaona hapana, akaita wanafunzi. Hivi kile nilichokuwa nahubiri ni sahihi kweli? Au hebu nini nikamwambieni kama ni yeye, hebu mwambie ni yeye au tumtazame mwingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapo injili ya Yohana imebariki. Kwenye majaribu hapo. Majaribu yanaweza akaja yakaona hivi Yesu nimeokoka mimi au sijaokoka? Hivi aliposema kana kama nitakuwa pamoja na wewe atakuwa hivi yupo au Yesu kaenda? Lakini Yesu yupo. Sasa injili yake ilipobadilika, maandiko yanasema wanafunzi wakaenda kwa Yesu. Walipofika kwa Yesu wakamuuliza, Bwana, Yohana ametutuma kwako tukuulize, hivi wewe ndiye yule ajaye au tumtarajie mwingine? Yesu hakujibu kitu, akasimama. Kipofu ona, kiziwi sikia, kilema nenda. Alafu akageukia wanafunzi akamwambia, nendeni mkamwambie yale mliyoyaona na kuyasikia. Vipofu wanapata kuona tena, viziwi wanasikia, viwete wanakwenda. Heri mtu yule asiye na shaka nami. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Amen. Kwa nini? Kwa sababu Yohana aliingiza mashaka. Heri mtu yule asiye na shaka nami. Yesu alijibu kwa matendo, hakujibu kwa maneno. Nendeni mkamwambie mliyoyaona. Unajua wakati mwingine unaweza watu wakatumwa, hebu kamtestini fulani. Wewe ukijua amekutesti usiongee. Matendo yatajibu. Alafu taambia nenda kawaambia yale mnayoyaona na kuyasikia. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana watu wanaweza kukaa, yule kapoteza utumishi, kafanya nini, kafanya nini? Wewe waambie tu nendeni mkawaambie yale mnayoyaona na kuyasikia. Mambo yanakwenda tena, tunasonga mbele.
Kazi inaendelea, tunasonga mbele. Heri mtu yule asiye na shaka nasi. Haleluya! Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Amen. Haleluya. Kwa hiyo mashaka yanaweza kuzuia usipate vitu kutoka kwa Bwana. Heri mtu yule asiye na shaka na Bwana Yesu. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Heri mtu yule asiye na shaka na Bwana Yesu. Usiwe na shaka naye, mwamini tu. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo jingine ambalo linaweza kufanya Mungu vitu vingine asikujibu maombi ulionao ni utoto uchanga katika Kristo. Hebu sema utoto. Kwa Kristo, hata kama una mvi na una ndevu kama za kwangu, unaweza kuonekana una mtoto mdogo tu unakula mchanga. Bwana Yesu asifiwe sana. Fungua kitabu cha Galatia nikuoneshe pale. Galatia 4. Galatia 4 mstari wa kwanza, Biblia inasema hivi: lakini nasema ya kuwa mrithi wakati wowote wapo mtoto hana tofauti na mtumwa, ingawa ni bwana wa yote, bali yu chini ya mawakili na watunzaji hata wakati uliokwisha kuamriwa na baba. Jina la Bwana Yesu lisifiwe. Nisikilize, niangalie. Biblia inasema hivi, mfano, sitolee mtu mfano, labda nitolee kitabu mfano, maana sasa nikitolea mtu mfano, huyu ni bwana A. Sawa eh? Ni tajiri mno. Alafu yeye akafanikiwa kupata mtoto mdogo mmoja tu katika maisha yake. Alafu yule mtoto urithi wote umeandikiwa mwanae. Unasikiliza? Kwa hiyo urithi wa baba yake na mwanae, akaunti benki, kampuni, kuroteti kampuni na mambo kama hivyo. Huyu mzee mtoto wake alipofika umri wa miaka 2 akadondoka, akachapa raba. Kwa hiyo alipoondoka, urithi wote umeandikwa juu ya mwanae mwenye miaka hii 2. Sasa nisikilize. Wale ambao wanazunguka ile kampuni wanaendesha na kila kitu, watamweka kwa bosi wao kwa kipindi hicho? Awaongoze? Haiwezekani. Mrithi awapo mtoto siku zote hana tofauti na mtumwa, ingawa yeye ni bwana wa yote. Akiwa ni mtoto mdogo bado yeye ni mwenye mali, lakini hapewi kuzimiliki bado. Akili yake ni mtoto mpaka atakapokuwa. Kwa hiyo yuko chini ya watunzaji na watu mpaka atakapoenda kukua, anakuwa kiakili na ufahamu, na pia inategemea na IQ yake alionayo juu ya kuroteti vitu. Sasa Mungu ndivyo alivyo, akupe kwanza ukue kiufahamu, si kiroho tu, hata kiakili. Nenda kasome Biblia yako. Kuna jamaa mmoja anaitwa Gayo, alikuwa amekuwa kiroho yuko vizuri, lakini alikuwa hana mali mwilini. Mpaka akaja akamwambia, mpenzi Gayo, ufanikiwe kama kiroho chako kinavyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Namna unaweza ukawa na kiroho kizuri lakini huna akili nzuri, huna ufahamu vizuri. Kutembea katika maeneo ya hekima na maarifa na ufahamu huwezi. Kwa hiyo ukipewa vitu utavitapanya, utatumia ndivyo sivyo. Kwa hiyo Mungu hawezi kukupa. Sasa huwa nawaambiaga watu mara nyingi, kama unaenda benki, ukifika benki unataka mkopo wa milioni 100, milioni 20, milioni 30. Benki wanakuuliza tupe plani yako, strategic thinking, mipango mikakati ulionayo kwa ajili ya hii hela kuiendeleza hizo nyingine. Unaenda unawaambia kama benki, sikilizeni niwaambieni, mimi nimekuja kukopa. Cha kwanza ninunue gari, cha pili nijenge nyumba, cha tatu niongeze mke mwingine. Wenyewe nipeni, msio na shaka. Watakwambia oh, okay, sawa basi njoo uje Jumatano.
Maana hawezi kukatisha tamaa kwa sababu ashajua ubongo wako ni 0.0 asilimia 0. Sasa kama benki wanaweza kafanya hivyo, wewe unafikiri Mungu ni mganga akupe tu? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Atuseme kweli, unafikiri Mungu ni design gani? Baba, katika Yesu, Mungu nipe, Mungu nipe, Mungu nipe, ili kuona kwamba wanijue kwamba mimi wanitambue. Mungu nipe, dada yangu ananisema sana. Mungu nipe. Mungu anakupa kulingana na yeye atafaidika nini katika hicho kitu na akili yako ikoje katika kumiliki hicho kitu. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo level ulionayo, vile unavyovipata, vitumie vizuri, uongeze ufahamu katika kutumia vinavyokuja mwakani. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Unajua mtoto katika Kristo, mtoto mchanga yuko hivi. Yaani mtoto mchanga siku zote anawaza. Kwanza unakuta wewe angalia watu wengi sana watumishi. Unaweza kukutana na mtumishi kwanza ukimwangalia yani ufahamu wake tu, Bwana Yesu asifiwe, amina. Ukaongea naye kidogo mara mbili mara tatu, anakuambia yani plan na mzigo wa kazi. Yani na mzigo, yani na mzigo. Kwanza nipate vyombo vya kadhaa. Yani nipate vyombo alafu niende nikapige injili mahali fulani. Yani unaona hiyo. Sasa kwa Mungu huo hiyo ni mbwembwe. Mungu anaangalia kusudi lililoko ni nini? Shida ya vyombo, shida ya nini? Sio hiyo mpendwa. Wewe umeitwa kufanya nini? Si dhambi, bali Mungu sio watu wanamfanyaga Mungu kama ni Mungu ni nani? Yaani kama Mungu ni mtu ambaye sijui design gani, kwamba anataka lazima watu. Nenda kasome Biblia. Kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume 17 na kuendelea huko.